Yes, wanasema mganga Mungu mitishamba ni imani. Kauli ya mjomba. Mjomba kwema?
Niambie.
Dubai inasemaje?
Ah, Dubai kawaida, si nchi yenye amani bwana, nchi yenye kuleta furaha, nchi ya kibiashara. Watanzania wengi wanakwenda usiku na mchana, sababu Dubai ni nchi ya kibiashara. Sie kama zamani watu fudenke wanawatisha, oh, Dubai kuna nini? Ni sehemu ya kawaida ya biashara, watu wote mnakutana pale, kila mtu yuko kwenye miundombinu yake, maisha yanaenda. Na nawapenda Watanzania Dubai wanapiga kazi. Kila Mtanzania unamkuta Dubai yuko kwenye shughuli yake, si mwanamke si mwanaume, wako kwenye shughuli zao, wanapambana kutafuta riziki, warudi majumbani kwao. Kwa hiyo mtu akisemea vibaya Dubai hana akili. Dubai ni nchi ya amani, ni nchi yenye Watanzania wengi wanafanya biashara, kila aina kabila ziko pale, kila nchi, wa Burundi, Waganda. Kwa hiyo maisha ni mazuri Dubai, watu wanafanya kazi zao kama vizuri na wanatuma hela kwenye familia zao, wengine wanajenga majumba kupitia biashara zao. Kwa hiyo Dubai ni nzuri.
Wewe umejifunza nini sasa?
Vitu vingi nimejifunza, yani nijue maisha si ya kuyatania, nilichojifunza mimi. Maisha hayataniwi basi, ndio nilichojifunza mimi. Maisha hayataniwi. Wewe kama unayatania maisha nayo yatakuja kukutania.
Isa vipi tutampeleka na yeye?
Siwezi bwana, usinitajie huyo mtu bwana. Mbona unataka kunitoa kwenye mudi bwana? Unanitajia mtu kati apendi mimi, yani mbeleni kwangu hataki kupaona, anataka kuona nyuma yangu. Yani ya nyuma, hataki kuona ya mbele. Sasa huyo mtu mimi nitamkubali vipi?
Wale sasa wajasiriamali wadogo ambao wanatamani kuagiza mizigo kutoka nje, wewe unawashauri watumie Fast Guard gani?
Labda nikwambieni, wajasiriamali, mtu anataka kutuma friji, kutuma jiko, kutuma raba ya kuvaa, kutuma soksi, aione Bui Fast Cargo. Bui ndo kampuni kubwa, Bui Fast Cargo ndo kampuni pendwa ulimwenguni, ambayo kampuni iliyofanya Watanzania wapate fursa, inasafirisha mizigo Tanzania kwenda Dubai, Dubai kuja Tanzania. Kwa hiyo huku Tanzania kuna wengi wanapeleka vyakula, wanapeleka vitu vya kupika. Kwa hiyo Bui Fast Cargo iko inawasubiria wale wanaotaka kutoa vitu Tanzania kupeleka Dubai. Bui Fast Cargo ipo. Wengi hujua wanapeleka vitu vingi vya majumbani, wengine watu wanaishi kule Dubai na maisha yao. Kwa hiyo wengi wanategemea wasafirishe vitu kwenda Dubai. Kwa hiyo Bui Fast Cargo kampuni hiyo ni pendwa, ipo. Wanaotaka kutoa Dubai walete huku. Kwa hiyo yani tuko vizuri. Mpaka Oman. Si unaona juzi nilikuwa Oman.
Mpaka Oman.
Oman ipo Bui Fast Cargo mpaka Oman huko. Tuna kampuni kubwa tu. Kwa hiyo watu wa Oman wanataka kuleta vitu Tanzania watumie Bui Fast Cargo. Watu wa Oman wanataka kuleta vitu Tanzania kupeleka Oman watumie Bui Fast Cargo.
Haijalishi ni mzigo gani.
Eh, haijalishi ni mzigo gani. Imadi usalama, mzigo wa usalama, usiseme mzigo gani. Nyoka sasa anatakiwa kupelekwa nyoka. Oya, Bui Fast Cargo ndo habari ya mjini. Oman to Dubai, Dubai to Tanzania, Tanzania to Oman. Bui Fast Cargo ndo kampuni pendwa, kampuni yenye uweledi, kampuni yenye kuleta fursa.
Doto umetunyosha sana. Vipi sasa kuhusiana na kanzu? Kila mtu alikuwa anabadilisha kanzu, mbona tuzioni?
Ngoja nikwambie, mimi mkubwa bwana. Kwa hiyo nisibebe mgongoni. Ndio kama Isa hivyo kwa ananiuliza, kanzu mbona tuzioni? Kwa hiyo nisibebe mgongoni. Nitembee nazo. Hizi nimetoka nazo Dubai. Nyo.
Mbona chini tumeziona.
Eh, sasa kanzu sinabadilisha. Nimerudi kwenye kanzu langu la zamani. Mimi maisha yangu si ya ukweli. Mwingine saizi katoka Dubai angekuwa anashinda Mikocheni, Masaki. Mimi ndio kwanza niko chini ya mwembe hapa napiga kelele miguu ina vumbi. Kanzu langu ili hapa kama vile nina miaka 80 kumbe nina 60 tu.
Doto, tunakumbuka ulituonesha visa ya msanii wako kwamba ulisema this time unaenda naye Dubai.
Ndio safari inaondoka naye. Visa yake kipindi kile ilikuwa longolongo, si unajua ile tukachelewa muda tukazuiliwa watu wengi wa huku wa huku wa kule ya kule. Nadhani mlikuwa mnaona vile vitu tusivitaje. Kwa hiyo visa ikaisha. Kwa hiyo tumemkatia visa nyingine isharudi. Kesho kutwa naondoka naye Jumatatu.
Labda watu wanajiuliza Rema ana passport kumbe Doto
Kila kitu tayari, passport yote nimemtumia, si nikuonyesheni na visa nikatoa. Kwa hiyo kesho kutwa anaondoka naye. Visa iliisha baada mazonge yale. Nikaa kama miezi miwili. Wewe mwenyewe hata mjomba wako kama alikuwepo alirudi. Wewe umerogwa ni.
Sawa, Doto, juzi bwana jana Mama Chanja amefanya interview Wasafi pale kwenye kipindi cha Mashamsham. Kuna ile story ambayo ilikuwa inaendelea bwana kwamba Mama Chanja bwana inasemekana Isa anataka kumnunulia nyumba mara wapo kwenye mahusiano, lakini jana Mama Chanja amekataa na amesema kwamba Doto yale ulikuwa unalopoka tu kama utani na vitu kama hivyo. Labda ulikuwa unamaanisha nini? Ni kweli Kwamba Isa na
Kumaanisha nini labda? Mama Chanja mimi mjukuu wangu hana shida, kwani kaongea lipi basi? Kakufafanueni. Kwani nyinyi mnapenda sana mkiasikia maneno mtandaoni muyapeleke haraka haraka? Wewe unaona mahusiano kitu cha mchezo ni? Wewe mwanahabari unaona mahusiano kitu cha mchezo? Unaona mahusiano kitu cha mchezo? Kanyoka nani bwana?
Lakini Mama Chanja si single bwana.
Sijui, unajua wewe mjukuu wangu mimi najua yupo ana mtu wake. Au unajua Mama Chanja mtu wake nani?
Ah, alikutambulisha kumbe.
Acha bwana.
Wewe kama babu sasa amekutambulisha?
Kashanitambulisha babu yake, najua kila kitu. Kwa hiyo alichoongea pale kwenye media vitu vya ukweli, hawezi kuongea uongo. Mahusiano sio vitu vya mchezo. Na kwa nini mnapenda sana kumjua mtu wa Mama Chanja? Shida nini? Kwa nini mnataka kujua mambo ya mjukuu wangu?
Basi ndio babu yake.
Kwa nini mnataka kuyajua sana? Yaani kila mwanahabari, oh, Mama Chanja na Doto babu yake. Mjukuu wangu ana shida na mtu na msitaki kujua haraka vitu vyake. Mwenyewe babu nipo. Mwenyewe ananiambiaga babu ongea hivi, ongea hivi. Kwa hiyo nitazungumza. Kwa hiyo msiwe na haraka sana. Si mnataka kumjua mtu wa Mama Chanja dunia nzima ili yani awe naye kabisa, mimi Pale nithibitishe mjukuu wangu na mjukuu wangu, mjukuu wake ndo huyu na huyu ndo mwenzie. Basi nipeni kama mwezi.
Asma naye amekutambulisha labda babu Asma amekutambulisha labda.
Wote wajukuu zangu wana shida bado kunitambulisha. Mna haraka gani? Haya, mali tena shami ya kwa. Wewe unataka kumjua mtu wa Kichogo? Kichogo ndo mkorofi. Kichogo mkorofi. Kichogo mumnadi mtu wake. Hey, hivi unamjua Asma wewe Kichogo? Bora mjukuu wangu mama Chanja kidogo mzito we Kichogo.
Mkorofi.
Yeah, atakurukieni sarakasi. Asma.
Vipi lakini kiredio siku hizi mko sawa? Maana nakumbuka mjomba ulikuwa kuna vitu kama alikuwa anakukera fulani hivi.
Nani? Yule jina yake nani?
Kiredio.
Vise.
Vise.
Vise mdogo wangu ana shida. Mbona mnataka kufanya wadogo zangu mweke roho juu? Vise si mdogo wangu ananipigia daily hapa. Hapa yeye nina biashara kwenda kumuuzia kiwanja, anamnunulia mjukuu wake. Nani mjukuu wangu mwingine yule?
Anamnunulia mpenzi wake
Eh, anamnunulia kiwanja. Vise mimi ananiambia vitu vingi Kiredio. Hamna mtu ananiheshimu sasa kama Kiredio, nyie hamjuagi.
Hakuna mtu.
Technician Kiredio ananiheshimu, mjukuu wangu Kiredio ananiheshimu na yule nani mwenzie nani?
yule.
Oh, wana adabu vipi? Wakiniona kwanza wanapaki gari babu, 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 babu. Yaani wanapenda tu kuniona babu yao niwachekeshe chekeshe, msigombane hivyo. Na mimi napenda nikiona msigombane.
Kumbe Doto hadi viwanja pia unauza umesema.
Nauza mpaka viwanja bwana, sina real estate ya viwanja bwana. Nauza viwanja kila siku.
Site same game.
Site yangu iko Bunju, Bagamoyo, Kigamboni. Mimi si kama dalali, viwanja ndo kama dalali. Kiwanja popote unakusikia unakiuza.
Au ndio unamuuzia Isa?
Ah, bwana usinitajie huyo mtu asota kama maisha mwenzie aonekane.
Maana huko kama unamuingilia sekta yake, tumekuja kwenye magari.
Ah. Nimwingie sekta yake gani bwana? Mtu ana sekta gani bwana? Njoo yake iPhone muuza simu, weka maji yako hapo pembeni tangazo. Dubai haendi tena, kachoka kwenda Dubai sasa hivi yuko hapa hapa anabeba maboksi. Unaambiaje wateja wako wa Dubai? Unaambiaje kuuza simu? Analinga huyu mshamba huyu. Ana magari sijui saba, unaona umemaliza yake iPhone. Waambie wateja wako mic hizo.
Bwana, achana naye, achana naye, achana.
Waambie watu wa Dubai nani anakudai? Mwanangu tajiri yake iPhone. Oya, labda nikwambieni kwenye maisha, wengi hujua washangaa, babu mbona alipotea, babu mbona haonekani, babu mbona namna gani? Kumbe maisha ni mje ya muda, au maisha wanaambiwa ni subira. Alafu mimi naukubali ujinga. Unaona leo mtu mwewe kutoka Dubai leo, oya mdogo wangu, unaona mtoto wa tajiri Alex Masai, mdogo wangu, gari ya mkewe hiyo, gari ya mke wako hiyo, gari ya mke wake hiyo.
Alex Masai
Unasikia? Hata nikwambieni kwenye maisha, unaona mimi nimetoka Dubai lakini nakubali ujinga. Lakini hapo angekuwa mtu mwingine, uko wapi? Niko Mikocheni mwisho. Yaani maisha kisa kumetoka Dubai ulikuwa Italy. Unaona mimi nimerudi kanzu langu limepauka.
anakuwa hataki hadi kuonana na watu.
Eh, usionane na huyu. Wewe ushakuwa level hii wewe. Wewe umekuwa Mtume Muhammad.
Doto, tunajua sasa hivi ni nyimbo nyingi.
Eh. Oya.
Tunajua sasa hivi ni nyimbo nyingi zimetoka, lakini tunaona ulivyoenda Dubai ukawa una ball kwenye yachi, ukawa unamsikiliza Diamond na ukasema msanii
Ah! Hebu uweke kwanza nyimbo.
Usanii anayekuokotesha ni Diamond tu.
Weka kwanza nyimbo ya mdogo wangu hapo sasa. Ngoja ngoja. Hapo sasa mmenigusa. Nyimbo ya nani?
Ya Diamond.
Nyimbo ya nani?
Ya Diamond.
Ya Diamond.
Ah, nyi waandishi wa habari.
Tunataka kujua.
Nyi waandishi wa habari bwana, mnataka dola za Dubai, mnataka hizi.
Tuokoteshe basi. Tuokoteshe Doto. Tunataka dola za Dubai.
Eh?
Hata
Hebu yani katika interview kote mlikuwa mnazunguka. Yaani mlipokuwa sasa mnapataka na mimi moyo wangu ulizike.
Ndio.
Hebu rudieni tena. Nilikuwa kwa Dubai nilikuwa nafanyaje?
Ulikuwa una enjoy nyimbo ya Diamond lakini pia ukawa unasema mmoja ya watu wanaokokotesha pekee ni Diamond.
Ah! Ah! Katika siku mlionifurahisha na habari leo. Katika siku mlionifurahisha na habari leo.
labda tupe sababu ya tupo watano
Ah, yani interview yenu imekuwa nzuri. Shika mgawane nauli hiyo. Eh.
Nini tuko
bwana, tupo
Tulia
watano Doto.
watano.
bwana, bado hamjamtaja vizuri.
Sema na dola moja
Tupo watano. Hebu angalia waandishi wa kule wengine.
Bado kwenye nyimbo ilikuwa inanifurahisha Dubai, nyimbo ya nani?
ya Diamond.
Ya Diamond I'm so happy. Tunataka kujua kwanza, inasemekana Doto ni mwoga sana kwenye
Ongeza nyingine.
I'm so happy.
yachi. Ilikuwaje ukapata ujasiri na kuweza kuisikiliza ile ngoma?
I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy. Yaki, rudisha geti basi, nyumba umepanga wewe unatufungulia geti. Mshamba huyu Yaki iPhone anatufungulia geti. Rudisha geti. I'm so happy.
Basi Doto, kwa nini ni Diamond na umempa sifa sana zile na ukiwa Dubai?
I'm so. Ngoja nikwambie.
Yes.
Nyie wenyewe wana habari mnaongea tu kwa sababu wana habari. Yaani mnajua East Africa nzima, dunia nzima, ulimwenguni, mfalme wa mziki ni mmoja, Diamond Platnumz. Hao wanaosema wanaoseme, yaani ndio wanazidi kumpeleka juu zaidi. Unajua unapomwongelea mtu kutwa, unazidi watu kumshangaa, unampa ma followers, unampa like, si umenielewa? Kwa hiyo lazima kwanza aongelewe kwa mabaya na mazuri, sababu ndio mtu pekee ambaye anaitangaza Tanzania. Hilo mnalielewa. Diamond ndio anaitangaza Tanzania. Nadhani juzi mmeona show ya Fally Ipupa.
Yes.
Kuna wasanii wangapi hapa?
Wasanii wako wengi sana Diamond.
Aloitwa nani? East Africa Tanzania. Aloitwa nani?
Lakini inasemekana Diamond kaomba ile show kwa Fally Ipupa.
Mwijaku anasema kwamba yeye kaomba show.
Samani. Ah, sasa mmeona yule kaajiriwa na Diamond amtangaze. Kweni na akili. Ah, Sasa kumbe nyewe mnali, hebu rudia tena, huyo mtu mnamtaja nani?
Mwijaku anasema kwamba ile show kajipendekeza.
Ah, yule mtu wetu yuko Wasafi Bet. Mwijaku kaajiriwa na Diamond Wasafi Bet. Kwa hiyo hapo anaitangaza kampuni ya Wasafi Bet au anamtangaza Diamond. Na ukimtangaza Diamond ndio umeigusa Wasafi Bet. Kwa hiyo yule ni mtu wetu, msishangae. Hivi nyinyi hamuoni kila analolifanya Diamond mdogo wangu yule lazima alianze kulirusha. Hivi hamsanuki kama yule anatutangaza. Kwa hiyo ndo anazidi kumpa mfalme ma followers, anazidi kumpa mfalme watu wamshangae. Ujue nyie angalieni, ukitaka Diamond sasa ujulikane kweli star, anaangaliwa sana. Mwijaku amtaje. Ndio mtajua, ah, kumbe Diamond mtu mkubwa. Nani amtaje? Semeni kwanza wanahabari.
Mwijaku.
Nani amtaje?
Mwijaku.
Ukitaka Diamond asikike sana, nani amtaje?
Mwijaku.
Basi jibu mnalo. Leo sasa nimekufafanulieni. Na kama mnabisha sasa hivi yule kichwa mviringo amsemee mabaya mdogo wangu Diamond. Angalieni watu wanavyomwangalia kwenye peji yake. Nyie angalieni watu wanavyomfuata. Angalieni watu wanavyoziangalia nyimbo zake. Kwa hiyo leo muwe na akili. Yule
Tunaweza tukasema kwamba bila Diamond pia Mwijaku shughuli hana.
Hana shughuli Mwijaku bila Diamond. Na yeye atapomtaja Diamond Mwijaku, na yeye ndio pale watu wanavyomfuata waandishi wa habari. Sio, umenielewa bwana, anapata riziki ya kuonekana. Kwa hiyo yani hapo jibu leo mmelipata. Kwa hiyo yule ndio mfalme.
Sawa. Kwa hiyo kwa
Nyie mshangae kila siku anamuongelea mabaya, ndio mazuri. Hata kama mimi nitoe nyimbo leo niambie mbaya, ina maana unanitangaza. Yaani pale kageuka kinyume, njaa mbaya.
Njaa Wachambuzi wa muziki sasa hivi unazungumzia nini?
Njaa mbaya. Ah, huko sipo mimi, sishindani na watoto watu, kila mtu na maisha yake bwana. Mimi si mchambuzi wa muziki bwana. Waendelee haya. Wewe labda unataka unaona kama mimi wachambuzi wa muziki wa shamba. Ah, si ndio nataka wachambuzi wa shamba.
Kwa nini ni washamba labda?
Utajua wewe samani bwana. Utakupiga kichwa ingi kwenye mfereji.
Kwa nini ni washamba?
Ah, nyinyi si ndio mnataka hayo, mimi mkubwa nyinyi wa shamba nini? Wadogo zangu haya nakubali.
Kwa nini wewe umetaka Uchambuzi?
Washambuzi na wakubali wadogo zangu. Ah, kwa nini bwana, kila mtu na shesta yake bwana.
Ndio.
Kwa nini unaongeza wachambuzi? Mimi mchambuzi sasa.
Kwa sababu watu kama Wana mix wanasema kama Ma influencer wamepoteza nguvu sasa hivi, wachambuzi.
Achana nao. Achana nao, mimi hawezi kunigusa mchambuzi yoyote. Mshamba yoyote katika uchambuzi hawezi kunigusa.
Ndoto unasema?
Hawanigusi, mshamba yote mchambuzi anigusi. Wewe mshamba nini? Waambie na wanasikia washamba. We, mimi sina kufuata popo ulipo na uchambuzi wako na kupasua.
Kwa hiyo hiyo ni kama tahadhari ambayo
Sina tahadhari, nyinyi ndio mmeanzisha mchambuzi yote mimi kuniletea uchamba wala sio kuniletea mimi. Kwanza mimi mzao ujue, hao wamekuja.
Boni hia hia.
Hao wamekuja ujue. Yaani wanajua akikaa Doto Magari alikuwa mwizi, anavuta sigara bwege, alikuwa na ala stand anaongelewa mabaya. Kwa hiyo hamna cha ajabu watu wanaongelea wale, mimi wakanishangaza. Sasa nitawapasua tu, nitamng'ata mtu meno, hata na kung'ata meno.
Na wachambuzi pia wapo ambao wanamsemea tofauti Diamond.
Ah, bwana. Samahani bwana.
Dubai, cha kumaliza cha Dubai.
Nishamaliza bwana.